Kuna vitu vitatu nilikuwa nafundisha. Nikasema kama kuna maisha ya muumini ama ya mpendwa believers, maisha yao kuna sehemu tatu ambazo shetani anapiga. Kama umekuja serious kwenye sehemu, fungua sikio lako usikie. Kama umezoea kuhubiriwa na uende nyumbani, wewe subiri. Nakwambia utajuta, utasifu mpaka utaota ndege na utaota mvi, hautakaa umuone Mungu. Kuna sehemu tatu ambazo shetani anazipiga. Be very careful katika hii sekta. Sehemu ambazo ni konki, ambazo shetani akijua amepiga believer, haendi mahali. Yupo kanisani miaka nenda rudi, maisha yake hayabadiliki kabisa. Unahubiri hata upate kibali. Maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo shetani analipiga kwa watu wanaoamini inaitwa eneo la mahusiano na Mungu. Moyo wa ibada. Ukiwa na moyo wa ibada, unasema umekuwa na moyo wa sifa, moyo wa kumshukuru Mungu, moyo wa kumpenda Mungu. Ukisikia kusifu unakimbia kama unataka kuvunjika. Ukisikia kuna mkesha wa kusifu na kuabudu au kuhubiri au kufanya nini, unakimbia, maana una moyo wa ibada. Ukishaona unaambiwa vitu vya kimungu, unaanza kusikia programu zako zinakuwa nyingi sana zaidi hivyo, basi umeshapigwa hilo eneo. Lakini eneo la pili ambalo shetani anadili nalo, your prayer life, maisha yako ya sala, maombi. Hilo eneo ni kongi sana, shetani anapiga. Unaweza ukaomba lakini kumbe hauombi, unasumbua. Waje kuna watu wanasumbua. Hasa wale wa shuleni, kwa kipindi kile wanasoma kule. Mtu anapiga ukunga. Yaani anaanza kupiga ukunga, anaingia, anatoka huko, anakuja kutoka tumetulia, anaingia pa pa pa. Masomo yangu. Unasumbua. Hauna maandalizi ya kufanya Mungu asikilize prayer points zako. Eneo la prayer life. Unakuta mtu mmoja anaomba dakika 5, anaanza kukoa. Baba katika jina la Yesu. Amen. Ukienda kwenye movie unatoa macho kama fundi za dish mpaka mwisho. Huna mwamko ndani wa Roho Mtakatifu. Ndani umezimwa katika maisha yako ya maombi. Nazungumza kwa sababu I'm a man of prayer. Unavyoniona hivi, mimi ni mwombaji. Kila mahali nilipopita wanajua mimi ni mwombaji. Maisha yangu yamebadilika kwa haraka sana. Kwenda sehemu kwenda sehemu kwa sababu mimi ni mwombaji. Na ukiwa mwombaji hautaona shida sana kutoa muda wako kwenda hata milimani kuomba. Hautaona shida. Maana salvation is a personal issue. Salvation haihusiani wewe na pastor wako. Salvation haihusiani wewe na nabii ama mtume au mwimbaji wako au kiongozi wa kwaya. Ni swala lako wewe binafsi. Ukikosa mahusiano yako binafsi na Mungu, usitegemee utayapata wewe na pastor au na mtu yoyote. Hakuna. Ndio maana napenda kwenda kuombewa tu, lakini kuomba huwezi. Hivi unategemea sasa wewe ukitamka mwenyewe kwa kukiri, kwa sababu uzima na mauti uko kwenye kinywa chako, kama inavyosema Methali 18 sura inapozungumza kwa habari ya uzima na mauti uko katika uwezo wa kinywa. Unaonaje ukikiri au mimi nikukirie? Hivi bora kukiri mwenyewe. Sasa wewe kila siku ukienda kwa huyu unaweka kichwa na D, mwingine huyu D, D, mwingine huyu D. Yaani watu mnatembea mna vidole 5 hapa, yaani mnapaka alama, mmeshashindiliwa. Mnapenda kuombewa. Hivyo vitu shetani akipiga hilo eneo, wewe ni nothing. Mimi nazungumza wewe mtumishi, wewe mwimbaji, wewe mfanyabiashara, wewe sijui mwalimu nani, ili eneo ni la muhimu kwa watu wote. Eneo la tatu, wangapi wananielewa? Wangapi wanabarikiwa? Nataka nikwambie nina washirika wangu ambao nafanya nao na nahudumia. Sina mwezi nao miwili, lakini nimezungumza nao just kama kwa mwezi mmoja kwa vitu ambavyo ni vya deep sana. Lakini sasa hivi wamebadilika sana. Yaani wao kwa wao wanaomba, mambo yanatokea. Mimi wananitumia tu shuhuda. I say pastor ni hatari. Niko kwenye chumba cha maombi, kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi kimetokea. Kuna ndugu yangu alinitesa kwa miaka mingi, kimetokea. Yaani napewa shuhuda nzito. Kwa sababu watu hawa wanajua namna gani ya kumtafuta Mungu. Mimi naweza nikakuahidi hapa naenda kukuombea, wewe ukaenda kulala. Mimi nitakuombea wewe, mimi bado nina mzigo. Mimi mwenyewe pastor natamani huduma ifike mbali zaidi. Kwa hiyo kuna muda wa kupiga magoti. Mimi natamani niwe na watoto, niwe na ndoa nzuri. Hayo yote yananisubiri. Natamani nifanye biashara zangu, yananisubiri. Na wewe tena nikutamke, oh, sikujua katika jina la Yesu, Baba mbariki, sikujua. Wewe nakudanganya nikwambia nenda kuombea.
Jifunze kuomba mwenyewe. Wewe unatokea tokeaje kwenye maombi ya wengine? Ombaga mwenyewe. Wavivu kuomba. Ukidumbukia kwenye chumba cha sala katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tumeshamaliza kuomba. Inahitaji maandalizi. Na ili uweze kupata upako, it needs stamina. Inahitaji stamina ya kiroho. Kukaa ndani ya chumba na kuomba muda, kukaa ndani ya chumba na kumpelekea mzee hoja. Ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba mpaka unafikia kuna hali imebadilika kwenye maisha yako, ndio unasema hakika nimeomba. Wewe unaingia unang'ang'ana midomo afu unatoka umesema maombi hayajafika hata kwenye simu. Haiwezi kufika. Inahitaji stamina. Nikikaa ndani ya, ukiona kama usikii kuomba, huo ndio muda unataka kuomba. Mpaka usikie, pambana mpaka usikie. Sehemu nyingine ambayo Mungu shetani anapiga ni sehemu ya neno. Shika neno, alafu shika na gazeti la Masepetu. Uone kipi kinapanda. Sepetu siku hizi amekuwa mwembamba, nini shida? Lakini Mathayo, Yesu ilikuwaje? Hutaki kujua hizo story. Unataka kusikia tu watumishi wanatuhubiri kama sisi, naenda kukusomea neno na kukuletea. Wewe ni amen. Papa pray for me. Wewe. Hakuna papa, papa ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo usimwambie pray for me, utajua mwenyewe. Nataka nitengeneze kizazi ambacho kinajielewa. Kuna sehemu ambapo nilipita kwenye maisha yangu nikahudumu mpaka nakwambia leo hii hawasahau wanisahau. Mungu alitembea na kuponya watu wengi sana. Aliponya kensa, aliponya watu wenye mautasa miaka mingi, aliwaponya kwa siku moja wote. Lazima maisha yako yawe mfano wa konokono. Unapopita lazima uache alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uache alama. Sikiliza, kuna watu nilikuwa naomba tutoe mfano kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa mimi simama. Kuna watu nawaambia, nilikuwa nawaambia tena kwa sababu hapa mko wengi, kuna vitu lazima mimi narudia ili iwe ni benefit kwa wote. Kuna wanafunzi hapa hawakuwepo katika kuhubiri. Wakati unawaaga wazazi wako nyumbani au unawakataa wazazi wako, wewe umeamua kuokoka. Unapoenda kwa Yesu, umenisikia watu wa Mungu? Hauendi kwa mikwara ya kutukana wazazi. I have decided baba na mama wakiniacha sitarudi. Sasa unayemfuata na yeye. Haya, Yesu asimame hapo. Simama wewe brother, wewe ujisimama. Unamfuata Yesu. Na yeye unayemfuata unamvuruga. Huku naye anakutapika, hakuelewi. Leo jiwe jekundu, kesho hapa NCCF, hapa ni NCCF. Kesho huko jiwe jekundu. Unajua jiwe jekundu ni wapi? Sawa. Nisije nikataja ofisi za watu wanikamata. Leo uko jiwe jekundu, kesho kutwa huko NCCF unaruka hapo unakata mauno vizuri. Alafu sitarudi, sitarudi. Brother, utapigwa mpaka urudi. Yaani utapigwa, utajua mapigo yanatokea wapi. Mambo yanaguna, unaanza kurudi. Na umepauka. Maana umemfuata mtu ambaye haujaamua kuzisoma instructions zake, anataka nini umemfuata. Niliwaambia watu mahali, kama sio nyinyi kule mlimani, kama sio mlimani Arusha, kama sio Arusha ni kule kwangu. Niliwaambia watu kabla hujamfuata Yesu, hebu fuataga zile procedure. Ya kwanza, mtenda haki, anapenda sifa, anapenda kuabudiwa, mtu wa sala, mtu wa utakatifu. Zisome zote, alafu kishamaliza uangalie naziweza? Ndio, hapana, ngoja kwanza niendelee. Ndio, mtumishi, niombee sala ya kumpokea Yesu. Nyie mnaingia lakini hamna procedure. Hamtaki kuacha njia. Sasa ndio hapo nakuja unasema una decide kufuata Jesus. Yesu hatumfuati, ndio brother Yesu. Yesu hatumfuati, tembea. Yesu hatumfuataji hivi. Tunachokifuata kwa Yesu ni character. Imani yako ina mafua. Tunachokipata kwa Yesu ni character. Wewe sikiliza, kwa mfano brother, kuna mke wako. Wewe unachokifuata kwa mke wako ni nini? Ni character zake zimekuvutia. Mpole, ana upendo, ana tabia ya uzinzi, akuachi, ukaona acha niungane naye tufanye mwili mmoja. Sikiliza nikwambie, tunafuataga character, hatufuataji sura ya mtu wala hatufuataji shape ya mtu. Ukifuata hivyo lazima upotee. Tunafuataga character ya mtu. Character yake imekaaje? Anaishije huyu mtu? Ana roho ya aina gani? Niamue nimfuate ama nimwache? Wewe unamfuata Yesu, Karakta zake usijui. Kuomba kwenye dakika 5 na kuoa. Mwenyewe ni mwizi, mzinzi, mtenda dhambi za kila aina. Nimeokoka na mpenda Yesu, unapoteza muda. Nenda kwanza jiwe jekundu karuke kwanza we, siku ukijisikia uko sawa, uje hapa. Na kwambia unapoteza muda. Na unapoteza muda. Mimi narudia kusema vitu hivi. Kama siku ile uliokoka, leo tena nakwambia unapoteza muda. Tunapomwita Mungu kwenye kiti cha sifa, mlikuwa mnasifu hapa. Malaika wanashuka hapa wanahudumia watu. Roho wa Bwana anashuka hapa anahudumia watu. Ukimaliza asubuhi hapa, tunza ile upako umeupokea hapa. Tunza ule upako umeupokea hapa. Nimekuwepo hapa na sifu, nimelala chini na muomba Mungu, nikiwa namwambia Mungu, hakika najua kesho na kazi kubwa na sijui nitalala muda gani, lakini ninachokijua usiku wa leo pakikucha asubuhi, Gabi yule aliyeingia hapa sio atakayetoka hapa. Hayo ndio maombi napeleka mbele za Mungu. Nimekuja nikuchezee, nimekuja niruke na wewe, nimekuja nikuseme vizuri. Nikimaliza tu sehemu hii, maisha yangu yote hayatabaki kama yalivyo. Eneo la kiroho hayatabaki kama yalivyo. Nikamwambia watu wengine mahali, leo nikikwambia, sorry, leo nikikwambia kwamba njoo hapa, wanaotaka kuolewa njoo hapa, mtajaa hapa mbele, si ndio? Mnaotaka magari mtajaa hapa, mnaotaka nyumba mtajaa hapa, si ndio? Huo ni umwili. Unaona ulivyo mtaa? Yaani unataka ndoa, huyu hapa. Sasa unataka kumpa Yesu maisha, waishi maisha mazuri, na kwambia utaimba mpaka teza roho, watu wanyanyuki. Kwa sababu gani unafikiri wanyanyuki? Ufalme ni mgumu. Ndio maana ulipookoka watu wengine maisha yenu yamekuwa magumu zaidi ya yale ya kwanza. Mmepigwa, mmepauka, mnatia huruma. Hata mkiingia kwenye familia zenu hawaelewi tena. Mmekuwa kama vichaa, mmepotea kwa sababu mlimfuata mtu ambaye mmeenda kumchezea naye kumchokonoa chokonoa. Mnajua fujo ya Yesu nyinyi? Unajua fujo ya Yesu? Nenda ukamchokonoe chokonoa. Najua hii ni ngumu sana. Najua watu wengine wanataka zile, nimeona leo watu wanabarikiwa, wewe sijaona. Nakupa dose, alafu baada ya hii dose utanikumbuka siku moja ukiweza kusimama useme hakika kwenye ule mlima ama kwenye ile jengo alikuwepo mtumishi alisema maneno haya, na mimi nimeamua kuya practice, nimemwona Bwana maishani mwangu. Hakuna haja ya kupakana mafuta hapa. Nyote ni vijana afu bado mna nguvu nyinyi. Nikiwapaka mafuta mtakuwa wazee. Wazee hapa tunawaambia, mama usijali, kansa yako inapona. Sawa? Ndio baba. Wewe mzee pambana. Mimi mwenyewe napambana. Kumtafuta Mungu ni ngumu nyinyi. Kama kuna sehemu ambayo ukinigusa naweza nikagombana, hata kama ukiwa mke wangu naweza nikakuacha saa hiyo hiyo, nakuhakikishia. Sinaga mapenzi kwenye anointing. Anointing naitafuta kwa shida sana. Hakuna mtu anataka kunipulizia anointing. Hakuna. Naenda kuisotea mwenyewe popote ninapoenda. Naacha chakula mnaomba. Naishi maisha ya kujimeneji, sio rahisi. Kuna sana kukutana na mabinti wazuri wanavutia. Unajiuliza sasa ni inakuwaje hapa? Lakini unasema nimeshajicommit, nafanyaje? Hata nikitamani nitakuwa na tatizo, naweka pembeni na geukia huko. Ni kazi, sio kazi rahisi. Sio rahisi kama unafikiria. Kama unajua sio rahisi, najua kuna wengine bado mnaanguka. Lakini sio kwamba mna dhambi sana. Mnahitaji neema ya Mungu zaidi. Ni kazi ngumu sana kusimama kwenda. Lakini unapoacha mabinti tena wengine, kuna mwingine akanitafuta juzi kwenye Facebook, mpya hata sijui. Nahubiria kule, akanitumia message. Sasa akanitumia na namba. Sikujua, nikasema labda huyu ni kondoo, ngoja nimuokoe. Akamwambia sorry Gabi, please can you call me? Nikamwambia yes, I can. Kapiga simu. Mambo Nikamwambia safi. Tunaenda nao kama walivyo leo hivyo hivyo. Yaani unajua nimekuwa na Facebook, you are so smart. Sasa kama uko very smart, mimi naona tunaweza tukazungumza kesho mchana. Yes, tunaweza kuzungumza. Sasa mimi naogopa nyinyi mnakuwa watu mlio smart mnakuwa very strict. Nikamwambia amna bwana, mimi mwenyewe niko kawaida sana. Nafikiri yuko round ili nikamteke. Akaniambia yuko Dar es Salaam. Sasa nikamwambia mchana umefika, kaanza kumtext message. Unajua nilipoona nikaomba friend request nikasema kajinga kale. Yaani kameanza kunitega kwenye friend request. Alafu ananiambia kama kuja Moshi kwa ajili yangu. Kanafanya kazi sijui wapi, kanaweza kaacha kazi kaja hata mara moja ghafla.
Tuonane mimi na yeye. Hata sikwambia shindwa pepo, nikamwambia ukipata nafasi njoo Moshi nitafute. Sababu najua nikakondoka natakiwa kumrudia Yesu. Acha kaje kajue kama tunakuja kutongozana, lakini nakakomoa na kenyewe nakabeba. Yaani kakija nakapeleka nyumbani kanajua tunaenda kuelewana, kumbe nakapiga injili mpaka najuta. Hapo na kama na nauli ya kurudia ikiwezekana. Lakini injili imefika. Sasa vitu vingi ambavyo vina upenyo wa kufanya wewe uweze kwenda kwenye dhambi ni vitu vingi sana, lakini mimi najitahidi kuvilinda ili niweze kutengeneza upako kukuhubiria wewe. Lakini wakati unakuja kuchezea upako, asitakuwa na msamaha na wewe. Lazima timu itokee hapo, lazima timu mbili itokee, maana upako unatafutwa, neema inatafutwa, lakini dhambi unaweza ukaifanya saa yoyote. Neema ni ngumu kuipata, nakwambia wewe kijana, ni ngumu. Ni ngumu. Acheni kupaka poda wakati wa urokole nyie. Huku mmekiri sehemu ngumu, nawaambia. Ibada si Yesu umekatika vizuri hapo. Mungu awabariki. Lakini nawaambia hii sehemu sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna saa niliingia mpaka unaweza ukakaa unaangalia, unasema sasa humu nimeingiaje? Lakini unaambiwa sasa ole wako utoke. Umeisha. Na mimi nazidi kupiga hatua, napiga hatua, napiga hatua, naona Mungu ananifungulia, naona Mungu ananifungulia, naona Mungu ananipeleka huko. Na wewe achana na Mungu. Kuna sehemu nilikamatwa.